Akili kwa Mwenyezi Mungu, tumalize na dua kabisa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba kwa neema yako ukatufanyie wepesi siku yetu ya leo. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba ukatulinde na kila lililokuwa baya. So sisi kwa uwezo wetu, ila kwa neema yako Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua sote tunahitaji neema ya mvua, lakini sisi Allah tunakuomba ukatufanyie wepesi mvua hii itusubiri tumalize kazi yetu. Ya Allah, wewe ndo mwenye maamuzi ya kuamua kwenye kila kitu kiwe au kisiwe. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba ukafanye kazi hii kuwa kazi kubwa miongoni mwa kazi kubwa. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukatupe maelewano sisi kwa sisi kuelewana wenyewe kwa wenyewe, ukatupe utimamu wa akili, afya. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa neema yako tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Hapo hiyo. Tuko sawa shoot?
Tuko sawa, script shikilia.
Adamu, ambadilishie nguo wasanii wangu wako sawa. Ambaye mtu asumbue.
Nimalize na nyimbo amani, yote na amani.
Charuka
Sasa
Ndio iweke hiyo.
Ah, hii siku mbaya amani.
Naomba mtu asumbue. Badilisha shuka.
Siku nyingine.
Wewe ipige.
Kuna siku sio ajitega amechoka kila siku, sio ataifanyaje hiyo siku.
Ipige, haina
Hiyo kapi?
Ya kumbeba Vista kumpeleka nje.
Wa bwana nikapiga kunitesa.
Hajasoma script atakoma.
Hajasoma script, unanibeba.
Nimesoma vizuri.
Tunajua kama kote kote.
Ah, kama mnashukia huko hii.
Mimi naamkia huko.
Wewe wanaitoa ishuka.
Unambeba.
Sawa. Kwa ndio hii.
Ungeza kwanza sipinda kule akija huku na
Kaeni tu kwanza
Tumetaka kukaa kwa amesema na hiyo pia tunaitoa.
Mama na kifaidi chako.
Wewe toka.
Wewe usikae kila siku unambeba Vista kama alivyo. Unamkuta kakaa pale. Wewe umbea huko nje hutaki. Sidhani mwezi mchanga.
Unanibeba unanipeleka kwenye ndani, kwenye tanki kule nje. Tena unanibeba kuanzia hapa.
Kwenye chemba.
Wakati nani imeshikwa hivi yani. Unanibeba kuanzia humu ndani.
Ndio, hapo inapendeza kweli.
Sana.
Acha hizo bwana.
Ndio hivyo itakavyokuwa. Huwa analia mgongoni, nyamnyacheni.
Mimi nitamwalini.
Eh?
Nitamwalini mimi.
Ndio si chizi, bwana mzima.
Na mimi nibebe. Na mimi
Wewe vipi? Ukifika huko unakuta polisi kamng'ang'ania nani? Bibi Msumi.
Tena kupanda na kubeba mzima mzima.
Afu utarudi.
Sasa bwana kwa hiyo unaona?
Tunalipiza kwa sababu unatufinya kila wakati.
Umeshavaa?
Na kwa utambeba siku hiyo.
Jamani anibebe na hiyo jiko zishike.
Nitaisimamia sini ile wewe.
Unasimamia nini?
Nitakuwepo hapo.
Uniletee na energy.
Na kamera
hiyo.
Kamera ishike mkononi.
Eti msanii gani anapaka shoti? Anapaka shoti msanii gani?
Anapaka nini?
Eti anapaka shoti kamera ishike mkononi, wewe ni nani?
Kamera ishike mkononi.
Kamera iko pembeni, afanya kama ananyanyua utakutana nje.
Ushaogopa sana.
Kama ile simu ya pale nje tunafanya kama tunamweka.
Ipi? Ipi? Hivi unajua simu yenu moja pia imetupa shida.
Shida gani?
Ile mnambeba mmetoka kule kufanya fujo kule serikali za mtaa.
Ndio.
Nyie mmemshusha huyu kabla kamera haijatoka. Editing tunakuja kuangalia. Kipindi kitaka kiende. Nyie mmemshusha hapo mwanzoni kabisa.
Mtume mkamba.
Mashavu na nani na mama yake.
Naye akonde.
Wamwachia Vista.
Usiku baada ya kutoka nani?
Jamani, mlimbeba ndio, lakini mmemshusha kabla mjaambiwa. Kwa hiyo, yaani nyinyi mlivyoingia ndani tu mmemshusha hapo hapo.
Anachosha. Anakuua kwa kile hata simu za kubeba.
Kwa hiyo imeonekana ule mtu anashushwa anatembea tena. Kama the bus driver. Nikasema mama, kitu gani kiburudisha rudisha. Tuna preview pale ndo naona. Jamani haya akatwe huyu.
Kipindi kiende.
Kipindi kiende mama.
Mtume Muhammad.
Jamani tena alivyoachiwa.
Kimbia haraka.
Kwamba hata yeye mwenyewe pena kwa wala kama wanatupa muda wote kwa kweli. Alhamdulillah.
Mtu alikuwa anapitia kumbeba. Mama
Wajinga hawa, ubebaji wao kijinga sana.
Hivi.
Ile haijaruka ile inachekesha ile.
Wajinga mno hao ubebaji wao.
Kidole kimewekwa hivi.
Ile inachekesha sana, itachekesha watu ile.
Ndio maana ulikuwa una haraka na wewe.
Alivyoachiwa.
Ni behind the scene.
Ah, mbebaji alivyoachiwa mbebaji huyu. Mbebaji.
Aliyebebwa. Anadunda kwa kama the bus driver huyo. Jamani. Naambia Mungu umeona kazi.
Watu wanaweza kafurahia. Jamani baba kapona.
Kapona.
Maana wanaomba kweli.
Ah,
Wanakuombea dua.
Pale wangetengeneza sini yao ikaonekana mimi natembea nafanya ujeuri.
Bado hivyo hivyo.
No.
Ha. Eti waloachiwa sana po.
Tulicheka. Na kuchanganyikiwa.
Ila nyinyi mnacheka na mengi huko.
Editing unacheka sana.
Maana matili yote yapo huko.
Ukiwa na stress zako unaangalia tu.
Kipindi kinaenda.
Hii tulifunga kama itahitajika kutumika.
Ah, lakini hamjaiseti hapo, si ndio? Sasa hapo iliwe simple, chukua pavu. Lete pavu. Maana hapo itachukua muda, itachukua beti, itachukua kila kitu. Pavu.
Bosi chai.
Tumefunga wote leo.
Jamani chai tayari hamna za kushuti.
Tunashuti kwanza.
Chai sasa hivi.
Mvua yote hii kwetu imepata nafasi tuje chai. Kwa sasa hivi hata tu tushuti mpaka itakapokuja mvua.
Umesikia ng'ombe Kasimu hivi?
Ah.
Muda wa chai hakuna. Watu wanakunywa chai kulingana na muda free.
Unataka ipapo ikae kwa wapi?
Naam. Pavu. Namba pavu kwanza. Namba pavu kwanza.
Sharifa.
Pavu kwanza.
Kanachukua nani?
Ah, tofauti na
chuma.
Angalia hapo sijui nikashuka.
Ah, nimeweka.
Ah, umeweka mfumo.
Haiwezi kushuka.
Unajua nataka nifanye? Nataka nipige multiple use of that steel, you know? So I want to put some pavo here and pavo for Mr. Kikawa there. Okay. You get it?
Watu wanakanyaga viatu.
You get it? So you can put it. Leta hizo pavo! Mesha hiyo.
Behind the scene, eh? Siku ndani ya jengo lako kwanza.
Sasa hiyo. Hivi
Nakwambia kweli.
Na sijaonekana.
Ndio huyo anasogea.
Anaroli huku.
Kidemo chako kwa kuangalia
Watu wangu jua napenda kufanya kwa sababu gani? Mo anafanya ana enjoy. Anakata hivi editing rahisi. Ndio kwa njiani tayari au?
Na mtu yuko karibu naye basi anaenda.
Ahadi za PM za
Kama upepo.
Ahadi za PM zimekuwa za uongo.
Mkatoka hadi gani?
Sema tuambia tutapata feni. Cheni gani? Mtatuletea feni muda kama huu tumekaa hivi wasanii.
Aliongea kwenye nini? Kwenye kikao.
Ongea kwa ujasiri sana.
Wapi kikao?
Ngoja nimuulize.
Aha, umeleta moja tu. Zisiishi. Sasa hapa tutapelekea tupige moja hapa.
Kamuuliza.
Ah, kama hujapenda yote. Hiyo inatosha hiyo. Si ndio? Hem, fungua mlango. Si ndio? Au hujaipenda hiyo? Kama manchi hujaipenda.
Iko sawa.
Tena kama unapenda. Sawa.
Seti nzuri sana.
Maji eh?
Seti ya kichwa. Nzuri sana. The best. A plus. Ukitoka hapo
Ukitoka hapo seti nyingine B plus.
Nikizigrade.
B plus iko kwa kopi.
Kwa nyumba hii.
Wakina hii itakufaa.
Shangazi yako. Eti hii itakufaa. Shangazi yake. Tulimtupayuka jamani.
Usije kama tena samalini baada ya
Naweza tuongee.
Sasa yule ndo karakta yake yule. Inabidi tu awe anaongea mimi.
Subiria sala tu.
Hasa ndo wanakabadilika ghafla.
Ndio kama kabadilika. Kwa kiziwi, labda mseme na kiziwi pia muone.
Kama si vizuri. Muongezee.
Fanyaje? Machola ya mnani.
Yaani kama ndo umepaka sasa hivi.
Eh, tuiongezee hiyo.
Hapo za kituko. Wewe unahitaji hii. Wewe unajua kunitenda haki ya Mungu.
Hii leo sidilia nyingine.
Maana kama ndio ngoja kuasikia sauti na mchelekeza kwenye masikio. Nimejua kumchezea shehe.
Machupa?
Yes. Pale mlichoka
Tupo sawa.
Haya. Boka viatu vyako weka pembeni tutakanyaga.
Hapo ni bei ghali hivyo.
Kwa mimi viatu vyangu vya ghali sijinavyo.
Eh.
Wewe kwa maana
Kwa hivyo wanasema wanakanyaga sana.
Alafu kwa mara ya kwanza.
Akili kwa Mwenyezi Mungu, tumalize na dua kabisa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba kwa neema yako ukatufanyie wepesi siku yetu ya leo. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba ukatulinde na kila lililokuwa baya, so sisi kwa uwezo wetu, ila kwa neema yako Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua sote tunahitaji neema ya mvua, lakini sisi Allah tunakuomba ukatufanyie wepesi mvua hii itusubiri tumalize kazi yetu. Ya Allah, wewe ndio mwenye maamuzi ya kuamua kwenye kila kitu kiwe au kisiwe. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba ukafanye kazi hii kuwa kazi kubwa miongoni mwa kazi kubwa. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukatupe maelewano sisi kwa sisi kuelewana wenyewe kwa wenyewe, ukatupe utimamu wa akili, afya. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa neema yako tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Chape hiyo.
Gala.
Teneji mbili.
Sasa huu tunarudishia kidogo, si ndio?
Eh. Hapo Mandondo
Usiende nje dada.
Si mambo naingia.
Ngoja tuangalie frame, unaweza ukajitesa kwenda nje. Alafu una